Tafsiri ya shuka kitandani kwa mwanamke aliyefundwa, sharti shuka liongee kitandani, si wajitandikia tu kitanda kama msungo. Hapana, tuangalie zile shuka zenye maana. Kuna zenye maana na nyingine ni shuka tu kama pambo, hazina maana yoyote. Tuanze na shuka jeupe au la krimu. Shuka hili maana yake ni kwamba mume wangu, leo nimejiandaa vya kutosha, nimekamilika kila idara, wewe tu uje mpenzi, ujilie vyako. Yaani ukiweka hili haswa hii siku ya shughuli uwanjani. Shuka jekundu, mume wangu, niko tayari kukupa mambo, bati tukae tuongee kwanza, kwani mwenzako hali si shwari leo, niko kwenye siku za hatari, ukikosea tu utanipa ujauzito, ili hali hatujaandaa kupata mtoto kwa sasa. Shuka hili tumia siku za hatari. Shuka jeusi au la rangi ya udongo, mume wangu, leo sijisikii kabisa, tulale tu, nimechoka sana leo, tusifanye kabisa. Shuka la kijani, blue bahari au green apple au blue, mume wangu, niko radhi, najisikia hamu leo, tujachie bebi. Tena niko kwenye siku nzuri za kupata ujauzito bebi, leo mechi ieleweke, kwani tukicheza vizuri leo nitapata ujauzito. Shuka la pinki au orange, bebi sijisikii, naumwa leo, tufanye kabisa, tusifanye kabisa, naumwa mpenzi, tukumbatiane tu. Shuka la njano, bebi umenikosea, nina hasira leo, siko sawa, nitake radhi yaishe, tuendelee kuenjoy penzi letu. Shuka la zambarau, bebi naomba unisamee, najuta kwa kosa nililokufanyia. Shuka la mchanganyiko wa rangi nyingi, yani rangi zaidi ya tatu zikiwa kwenye shuka moja. Bebi, leo naomba tufanyie usafi. Hapo ni siku unayaona kichaka cha hitaji jambia. Anti zangu, sijui tumeelewana, tutazidi kueleweshana kadri tutakavyojaliwa. Kwa leo tuishie hapo. Kumbuka, si shuka zote zina maana, waweza weka tu ukiwa huna maana yoyote, ila kwa wadada waliofundwa ni vyema kufanya mambo yao tofauti na wasungo. Pia waweza mfunda mumewe, ili ukiweka shuka fulani usimlazimu mazungumzo, basi yawe ni mahojiano na utekelezaji tu wa kila shuka unachosema. Haya, kazi kwenu madada.